Baada ya Konde Gang kuweza kuthibitisha kwamba Contry Boy mkataba wake umeisha, kumekuwa kuna maswali mengi sana. Nimeweza kupokea maswali mengi sana kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia hiki ambacho kinaendelea, na baadhi ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa ni ikiwa Contry Boy naye amelipa milioni 500. Unafahamu kwamba Harmonize aliweza kulipishwa zaidi ya milioni 500 na record label ya WCB, na baada ya kulipa ndio akaweza kuachiwa huru. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia ni vitu ambavyo viliweza kuwagusa mioyo watu wengi sana ambao walikuwa wanafuatilia kile ambacho anakifanya Harmonize. So story pia zimekuwa ni nyingi sana kwa hiki ambacho kimeweza kutokea baada ya Contry Boy kumaliza mkataba wake. Wengi wamekuwa na maswali mengi sana. Contry Boy naye amelipishwa hizo milioni 500 ambazo Harmonize aliwahi kulipa. Na ifahamike tu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye alikuwa anazungumza sana kwamba kusaidiana na vitu kama hivyo. Yani alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha kwamba anatamani sana kutoa kwa jamii, yani kurudisha kile ambacho yeye amekipata. Na kiukweli tumemuona akifanya hivyo, ameweza kuwasaidia watu kama kina Angela, mtu kama Ibra, msanii ambaye alikuwa hafahamiki kabisa, lakini kwa sasa hivi amekuwa akifanya vizuri sana na watu wengi wanamfuatilia, au sio? Lakini sasa changamoto imekuwa ni kwa hawa wasanii watatu ambao wamebakia hapa. Tunamzungumzia Killy, Cheed pamoja na Contry Boy, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba kama Harmonize alikuwa anasema kwamba yeye anasaidia watu, tunasaidiana. Ukifuatilia interview nyingi ambazo Harmonize alikuwa anazifanya, watu alikuwa anazungumza kwamba sisi tunasaidiana, tutengeneze familia na nini, mziki ukue na vitu kama hivyo. So maswali yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amekuwa akiuliza swali lake kuhusiana na mkataba huu baada ya kuisha. Yani mkataba umeisha na maswali yamekuwa hayo. Sasa Contry Boy amelipishwa milioni 500? Hilo ndio swali ambalo nimekuwa nikiulizwa sana baada ya kuposti hizi video ambazo nimeziposti kuhusiana na wasanii hawa kujiondoa na vitu kama hivyo. Lakini nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu ni siri ya mkataba. Mambo ambayo Harmonize aliweza kuyazungumza, kuyasema baada ya kuondoka kwenye record label ya WCB ni mambo ambayo hayakupaswa kusema. Of course kila mmoja anafahamu hilo swala kwamba hivyo vitu havikutakiwa kuongelewa kabisa kwenye media na hakuna mtu ambaye alipaswa kusikia kile ambacho Harmonize aliwahi kukifanya akiwa kwenye record label ya WCB, na of course haikupaswa, na Harmonize pia aliwahi kusema kwamba haikupaswa. Lakini kitu ambacho kilisababisha kwamba yeye azungumze mambo yote hayo ni baada ya wao kushindwa kumpa hatimiliki zake mapema, baada ya kumwambia kwamba anatakiwa kulipa milioni kadhaa, lakini baadaye tena wakawa wanampiga gepo, anampiga gepo, anampiga gepo, na mpaka tunasema kwamba alikuja akalipa milioni 600. Anasema alilipa pesa nyingi sana. Na kama unakumbuka pia interview ambayo aliweza kuifanya baada ya kutoka Marekani kwa mara ya kwanza kabisa, aliweza kusema kwamba alizungumza mambo mengi sana, lakini alisema jinsi ambavyo ilikuwa ngumu yeye kuterminate mkataba wake. Ni swala ambalo lilikuwa ni gumu sana kwake kuterminate mkataba wake, na anasema ni swala ambalo pia aliweza kuingilia mpaka rais aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Magufuli. Kiukweli ni swala ambalo liliweza kuwagusa watu wengi sana, na wengi sana wakaweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya baada ya kuhangaika sana kupata mkataba wake. Of course ni mambo ambayo kiukweli yalikuwa yanaumiza sana. So maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza sasa, na mimi nimetaka kukupa majibu ambayo yako sahihi kabisa kwa kile ambacho kimeweza kutokea leo, kile ambacho watu wameweza kukifanya. Na nimeona Baba Levo kafurahi sana, kaweza kutoa comment kuhusiana na Country Wizzy kuweza kujiondoa kwenye record label ya Konde Gang. Of course ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kumfanya yeye afurahi kwa sababu ni mtu ambaye yuko timu ya pili, lakini pia amekuwa hakubali kabisa kile ambacho anakifanya Harmonize. Of course tunaona jinsi ambavyo amekuwa akizungumza na vitu kama hivyo. Sasa kimsingi ni kwamba Contry Boy hapaswi kuzungumza chochote ambacho kimetokea kwenye record label yake ya Konde Gang, kwa sababu wakati anasaini mkataba wake wa kuingia kwenye record label hiyo, hakuna sehemu ambayo aliweza kutuambia kwamba labda nalipwa kadhaa, natoa kadhaa na vitu kama hivyo, makubaliano yetu ni 1 2 3. Hayo ni mambo mara nyingi yanakuwa ya kisheria.
Na kama Konde Gang wenyewe wameweza kuposti na kusema kwamba wamemtakia kila laheri na mkataba wake umeisha, kwa hiyo hakuna sababu ya kupata maneno ambayo yatakuwa nje na makubaliano yao ambayo waliwahi kukubaliana au baada ya mkataba huu kuweza kuvunjwa. Kwa hiyo hatutakiwi kabisa kusikia chochote ambacho kitakuwa kinahusiana na mkataba wa Konde Gang pamoja na Contry Boy. Of course, nafikiri utakuwa unanielewa sasa kwa kile ambacho umekuwa kikiuliza sana kwamba huenda naye kalipa milioni hizo 600 ambazo aliwahi kuzilipa Harmonize. Maswali hayo yatabaki kuwa nje ya uwezo wetu kwa sababu hatuwezi kujibu kile ambacho hatujakipata. Tuliweza kujua Harmonize amelipa kiasi hicho cha pesa baada ya yeye kuzungumza. Of course, bila yeye kuzungumza basi sisi tusingefahamu chochote, lakini baada ya yeye kufunguka na kutueleza kwamba ilikuwaje, likaenda hili likarudi hili, sijui nikauza nyumba nikafanyaje, hiyo ndio ilitufanya sisi tujue kwamba Harmonize kalipa pesa hizo. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea kwa Contry Boy, nafikiri hakuna haja zaidi ya kufahamu kalipa pesa ngapi ili kujiondoa kwenye record label hiyo, kafanya nini au kafanya kitu gani ili kujiondoa kwenye rekodi hiyo label ya Konde Gang. Lakini kikubwa ni kwamba kwa sasa Contry Boy ni msanii huru ambaye anaweza akafanya kazi zake na msanii yeyote mpaka saa hii. Hivyo basi endeleeni kumfuatilia kupitia peji yake ambayo inatumika kama Country Wizzy, ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mziki wa rap. Nafikiri kila mmoja anamfahamu na hiko ndo kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mtu asikwambie kwamba Contry Boy kalipa milioni 600 bana. Contry Boy hatujui kama kalipa hizo milioni 500 au vipi, hatufahamu chochote. Of course sehemu sahihi ni hii tu ambao mara nyingi tunakusogezea update mara kwa mara kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na sisi tutajaribu kupiga simu kwa meneja ambaye alikuwa na meneji Contry Boy, tunamfahamu Mzambele. Tutajaribu kumuuliza, kutamani kufahamu kwamba imekuwaje, mambo gani yameendelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri endelea kubaki hapa ili kupata kile ambacho kitakuwa ni sahihi zaidi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Ezebongo.
Wewe ni mmoja kati ya wana ambao wanaofanya vizuri sana. Tukikupeleka kwenye trap unaua zaidi.
Yeah.
Zile ngoma ngumu nyeusi unafanya vizuri sana.
Yeah.
Ukiamua kuimba unaimba sana.
Yeah.
Baby Say ni moja kati ya ngoma ambazo ni ngoma kali sana.
Yeah.
Hivi nilimuuliza Mbalulu kuhusiana na respect. Unastahili heshima ambayo unapewa?
Bado hawana adabu.
Kwa nini?
Inabidi waongeze adabu because we are special. You understand? Ukiwa una kitu lazima upewe nafasi yake kabla muda hujaisha au ukaja kujutia. Umenielewa eh? Kwa mfano wasanii wengi sana wamepotea katika game, wengine wamefariki dunia, you understand?
Yeah. Sure.
Lakini sifa nyingi zinakujaga baada ya mtu kupotea duniani. But shout out to Konde Music Worldwide. Umenielewa? Wameweza kuprove wamenisign rap pekee Tanzania nzima tangu mziki uzalishwe. Umenielewa bwana? Kwa hiyo I feel good, umenielewa eh? Hiyo kwangu inanipa nguvu na I'm blessed because mi kazi yangu ni kufanya mziki tu na sio kusikiliza nani anataka nini au kipi ni kipi. Yeah. So I'm grateful for everything.
Eh. Jana tulikuwa maeneo ya pale Shooters, tulikuwa tunaongea na washikaji tu kuhusiana na show ya